Crispin huyo kutoka kaunti namba 45. Tuelekee kaunti namba 40 ambapo idadi kubwa ya wakazi wa kaunti ya Busia wakiwemo walioajiriwa bado hawajakumbatia kuwekeza mapato yao, hali inayochangia kiwango cha juu cha umaskini na kipato cha chini. Waziri wa biashara katika kaunti ya Busia, Omuse, amesema kuwa serikali ya kaunti imeungana na vyama vya ushirika kwa lengo la kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo.
Matamshi ya waziri huyo wa biashara yaliibuka katika kongamano hili la kila mwaka la chama cha ushirika cha walimu cha Faridi lililoandaliwa katika shule ya wasichana ya St. Joseph's mjini Busia. Hulka hiyo ya kutowekeza imepelekea kuongezwa kwa hamasa na serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano na vyama vya ushirika kwa wakazi wakiwemo walimu. Kaunti ya Busia inalenga kuwapiga jeki wafanyabiashara wadogo wadogo, haswa wanawake wanaovuka mpaka katika shughuli zao za biashara kwa kuwezesha kujiunga na vyama vya ushirika, kuwekeza na kupata mikopo ya kujiinua.
Tumefanya capacity building, mazungumzo na wafanyabiashara wetu na hata kuwahimiza kwamba tumewekeza kama county government pia katika ile fund yetu inaitwa Trade Revolving Fund, katika Cooperative Enterprise Fund, hela za kuwapatia boost ili wanapohitaji zaidi waende pale waongeze mgao wao ama hela zao, biashara yao ipanuke. Kwa hivyo tumejaribu kuzungumza na wafanyabiashara wetu na ni kazi ambayo tunaendelea mara kwa mara kuwashauri na kuwapatia nguvu ya kufanya biashara.
Katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za msingi katika kaunti ya Busia, Patrick Mulamba, ameelezea mikakati mipya inayotumiwa na vyama vya ushirika vya walimu ili kuwasilisha maslahi ya walimu kwa serikali.
A loaded truck does not make noise. Today, if you want to make the government understand, be logical, present a document that will win, that will convince all the government and even the legal sectors. And that is what we are doing. Going to the media, announcing, abusing the government left and right, or being popular in funeral, you are addressing nobody.
Chama hicho cha ushirika cha walimu cha Faridi kimeidhinisha kubadilisha mfumo wake wa usimamizi, hii ikiwa ni kutokana na agizo la serikali kuu kuhusiana na usimamizi wa vyama vya ushirika ili kuhakikisha usimamizi bora wa fedha za wanachama.
We've tried for the last 30 years to change the governance structure from AGM to ADM, but we have never succeeded. Even in our AGM this year, March, we didn't succeed. But today I want to thank God ya kwamba we have succeeded. Members have been enlightened about the new governance structure. But today they have endorsed we have migrated from the annual general meetings to annual delegates meeting.
The government, and as you've seen in the recent, through the CS, is initiating so many reforms to ensure that funds that are deposited by members in various SACCOs in Kenya are safe, not only in Farid but all over the country. We are doing reforms so that the members' funds deposited in SACCOs are more safer than even those ones in banks.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.